Na hiyo vipi? Hao wote kwani ni Konde Gang?
Of course hao ndo Konde Gang kwa sababu ndo marafiki zetu, na hii ni mechi ya kirafiki, ni kombe lakini ni urafiki zaidi. Kwangu mimi na sounds kuweka watu karibu katika huu mwezi mtukufu. Tukishamaliza kufuturu basi tunafanya mazoezi, tuna celebrate, pia tunashindana pia kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo hao majina makubwa yote uliona hao ni baadhi tu ya marafiki zangu. Mimi na marafiki wengi sana kwa sababu mimi napenda mpira, that's my first love. Kwa hiyo marafiki zangu wengi na marafiki wacheza mpira wengi kuliko hata wasanii most of the time. Most of them. Kwa hiyo
Sijaona kina Azizi akicheza leo, atacheza ama ile ilikuwa tu basi?
Lazima uangalie kwanza washindani unaoshindana nao wapoje. Sasa huwezi jua watu wamejipangaje, si unajua bwana. Lakini pia Konde Gang hatunaga kitu kidogo kwenye Konde Gang. Rafiki yangu ni star, shabiki star, kila mtu ni star Konde Gang. Kwa hiyo tulikuwa tunaangalia kwamba je, wenzetu wamekujaje.
Sasa sogea sasa.
Kwa silaha zingine tukaona tuzitunze kwanza, tuzitunze zikae pembeni. Ndio maana unaona kina Azizi wako pale wanasubiria game ijayo.
Eh bane. Amo.
Shobo tuliza watu wao.
Amo. Eh? Waambie mimi ni nani katika timu. Maana sio kana nili, waambie.
Baba Levo ndo msemaji wa timu.
Umesikia? Mimi kama msemaji wa timu Konde Gang, Mwijaku ni kiherehere wa hii timu.
Na Mwijaku ni nani?
Mimi kama msemaji wa timu wa Konde Gang FC, tutamfunga yoyote atakayetokea mbele yetu. Sisi hatuna shida na hiyo hela, lakini tuna shida ya kuonesha uwezo wa kuwekeza kwenye kila sehemu ambapo tutapewa nafasi. Kwa kwenye michezo mimi niko Konde Gang FC.
Sababu ya kuwa msemaji wa Konde FC.
Hakuna. Si Harmonize mmuulize hiyo, kwa nini amenichagua mimi niwe msemaji wa hiyo?
Kwa nini haujamshawishi babako Lukuga aweke timu yake hapa tuione Wasafi FC?
Natamshawishi, labda alikuwa haamini kuhusiana na haya mashindano, ameona hivi watu wamekuja, timu kubwa zote. Next mashindano yanayofuata ataingia. Well, it's not big deal.
Tunashukuru jamani,
Tunashukuru sana, tunashukuru sana.
Kwa hiyo.
Macho, ingia ndani kidogo.
Mkono.